Watoto wawili wamejinyonga huko mkoani Mtwara. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Isaac Mushi amesema jeshi hilo limefanya uchunguzi wa matukio mawili ya vifo vya watoto wawili wanaodaiwa kujinyonga, ambapo mmoja alichukua hatua hiyo baada ya kuzuiwa na kaka yake kwenda kuangalia video usiku kwenye mabanda. Kamanda huyo ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kilomba iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara amekutwa amefariki baada ya kujinyonga chumbani kwake kwa kutumia mtandio wake. Tukio hilo limetokea Februari 26, 2023 majira ya saa 6 usiku katika kijiji cha Muungano, kata ya Kiromba mkoani humo. Uchunguzi wa daktari umebaini chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa baada ya kubanwa na mtandio shingoni, ambapo uchunguzi wa tukio hilo unaendelea. Kamanda Mushi amesema tukio la pili ni la mtoto mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa kijiji cha Mimba amekutwa porini akiwa amenyongwa. Amesema siku ya tukio mtoto huyo alitoka nyumbani na hakujulikana anakwenda wapi, lakini baadaye mwili wake ulikutwa ukiwa porini ukiwa unaning'inia kwenye mti porini. Amesema uchunguzi umebaini kuwa marehemu alikuwa anadaiwa shilingi 80,000 japo tayari mama yake alikuwa amelipa deni hilo. Nikiripotia Mandai TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni ripota wako mwaminifu Mr. Kibaoni.